Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, ni kukaribisha tena katika muda huu mzuri ambapo tunakwenda kujifunza neno la Mungu, lakini pia tutakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya maombi. Na maombi ambayo tutafanya siku hii ya leo ni kuandae kabisa mapema. Tutakuwa tunafanya maombi kwa ajili ya changamoto mbalimbali za maisha, hasa za urahibu. Kwa kuwa leo nitagusia masuala haya kidogo, maisha ya Kikristo, lazima mwishoni tuwe na maombi maalum kwa ajili ya watu ambao wanapitia urahibu wa aina mbalimbali. Inaweza kuwa urahibu wa kingono, inaweza kuwa ni urahibu wa madawa kulevya, inaweza kuwa ni urahibu wa mambo mbalimbali kwa ujumla wake. Ikiwa una ndugu yeyote ambaye anapitia changamoto kama hii, wewe mwenyewe popote alipo, ni wakati wa kumwalika ili aweze kushiriki nasi katika kipindi hiki cha leo, ili tuweze kuwa pamoja na kujua kile ambacho Mungu anatamani katika maisha yetu. Karibu sana. Tuweze kuomba kabla ya kuanza kipindi cha leo. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa neema yako na upendo wako. Tunapoingia kwenye kipindi hiki cha leo, tunaomba uwepo wako uwe nasi na nguvu yako iwe nasi. Tawala akili ya kila mmoja wetu ili aweze kuelewa leo makusudi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mojawapo ya changamoto kubwa ambayo inawapata Wakristo wengi, wale ambao tayari wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni pambano la maisha kwa ujumla wake, hasa maisha ya kile ambacho anaamini ya kwamba ndicho Mungu anachohitaji aweze kufanya katika maisha yake. Walio wengi wanajiuliza kwamba baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni kwa nini bado nakuta maisha yangu yana changamoto za matendo ambayo nayachukia na natamani kutenda kile ambacho Mungu anahitaji, lakini najikuta kwamba sitendi kama vile Mungu anavyotaka. Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza, na wengine hukata tamaa katika maisha yao na wanadhani ya kwamba wanaweza wakarudi katika maisha ya zamani kwa sababu wameona kwamba kana kwamba hakuna faida au badiliko ambalo wanaliona katika maisha mapya ambayo wameyapokea ndani ya Yesu Kristo. Lakini ukweli uko hivi, Mungu hajawahi kutudanganya hata siku moja. Kile ambacho kimetajwa katika Biblia kwamba ni kweli katika maisha yetu, ya kwamba ukimpokea Yesu unapokea badiliko, ni kweli kabisa. Ni nini ambacho kinatokea hasa kwa watu, hasa wale ambao tayari wameshampokea Yesu Kristo, lakini bado wana matendo mengine kama urahibu ambao nimekwisha kutaja pale awali, ambao unakuta ya kwamba unamsumbua mtu na anajaribu kuacha na inashindikana. Je, kumpokea Yesu katika maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako inakuacha tu hivyo bila hata kupokea badiliko la moja kwa moja katika maisha ya kila siku? Sio kweli. Kuna badiliko ambalo lazima ulipate. Baada ya kumpokea Yesu kuna maisha ambayo yanatarajiwa kwako yawepo, nayo yanaitwa ni maisha ya ushindi, maisha ya tofauti na kule ulipokuwa mwanzoni. Unajua, katika muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ambayo wanadamu wanapokea ni kitendo cha mtu kubadilishwa tabia. Huu ni muujiza mkubwa kuliko miujiza yote ambayo umewahi kuifikiria katika maisha yako. Na muujiza kama huu unatokeaje? Ni kwa nini baadhi wanajikuta wako ndani ya Kristo lakini bado kuna tabia au matendo ambayo yanawashinda kuyaacha? Nini kinachotokea? Lakini kunakuta wakati huo kuna wengine ambao baada ya kumpokea Yesu maisha yao yanabadilika kabisa. Kundi lingine linadhani ya kwamba huenda kuna mahali linakosea, na hivyo hukata tamaa kabisa na kiona kama vile hawezi kusonga mbele tena. Lakini kumbuka, ukweli uko pale pale. Unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uishi maisha ya ushindi. Hakuna mjadala. Nini kinachotokea? Unabadilishwa na kuwa kama Kristo. Maisha ambayo Kristo aliishi duniani ni maisha ya mfano kwetu, ni maisha ya kuigwa kwetu. Maisha ambayo aliishi Yesu ni maisha ambayo yalimpendeza Mungu kitabia. Na Mungu anajua kwamba katika asili yako, kwa sababu katika roho umezaliwa mara ya pili, lakini katika mwili una changamoto ambazo bado unapambana nazo. Mungu anajua kile ambacho unakipitia. Ndiyo sababu hajaweka matendo mema kuwa kigezo cha kupokea wokovu. Zingatia hili vizuri sana. Hajaweka matendo mema kuwa kigezo cha kupokea wokovu, lakini kila waliookolewa watazalisha matendo mema. Hii usije ukasahau hapa. Narudia tena vizuri ili ikae kwenye akili yako. Matendo mema sio kigezo cha kupokea wokovu, lakini wote waliopokea wokovu watazalisha matendo mema. Hapa naongea na mtu ambaye unanisikiliza sasa hivi, we bado uko kule hujampokea Yesu, Na kuna vitu ambavyo ni vitendo ambavyo havifai, Mungu havikubali, na unatamani uviache kwanza ndipo mpokee Yesu. Unakosea. Huwezi kuacha tabia mbaya ndipo mpokee Yesu, hapana. Ila unampokea Yesu kwanza ndipo akuwezeshe kuiacha tabia mbaya. Maana tabia mbaya kwa asili ndio takwa la kibinadamu, na tabia nzuri kwa asili ni takwa la kimbingu. Na ili uweze kupokea takwa la kimbingu lazima ubadilishe sehemu uliyosimama kwanza. Sehemu uliyosimama sasa hivi ni sehemu ya kidunia. Inabidi umpokee Yesu ili aweze kubadilisha tabia yako. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 29 kuna maneno haya. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Warumi 8 fungu la 29 anasema, maana hao aliowachagua tangu mwanzo ndio aliowateua wapate kufanana na mwanae, ili mwana awe wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa cha kwanza kabisa ni kwamba unachaguliwa. Unapoisikia Injili ikihubiriwa, ina maana umechaguliwa tayari. Unapokuwa na ule mvuto wa kusema ngoja nisikilize neno la Mungu, hata kama unavuta sigara, hata kama unakunywa pombe, hata kama sasa hivi unavyonisikiliza wewe ni changudoa, yani maisha yote ulionayo, lakini kitendo cha kusema ngoja nisikilize neno la Mungu ni ishara kwamba umechaguliwa. Kwa unapochaguliwa kuna hatua pili inafuata, unabadilishwa. Anasema ndiyo aliyowateua wapate kufanana na mwanawe. Kwa hiyo unafananishwa na Yesu Kristo. Unapompokea Yesu Kristo, unapomkubali Yesu Kristo, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayoingia ndani yako ambayo inakubadilisha tabia ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Ikiwa ulifuatilia masomo ambayo tumefundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu, kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nilisema kwamba katika zawadi ambazo tunapewa ya kwanza ni zawadi ya Roho Mtakatifu ambayo hii inakubadilisha, unapewa nguvu ya kubadilishwa. Na ishara ya kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako ni hii: kila unapotenda dhambi, ukijikuta umeanguka katika dhambi, hujisikii furaha, Roho Mtakatifu anakuelekeza katika toba. Anapokuelekeza katika toba, anakuelekeza katika maisha ya ushindi. Sasa niseme hivi, ili uweze kuishi maisha ya ushindi kuna vitu vitatu muhimu lazima uweze kuvifahamu. Hivi ukivifahamu ndipo maisha ya ushindi yanaanza katika maisha yako. Jambo la kwanza, elewa uliokolewa bure, hukulipia chochote. Kwa matendo yako hayawezi kununua wokovu. Hicho ukielewa kabisa ni cha msingi hiki. Matendo yako hayanunui wokovu. Na kama ni hivyo basi, ili kufanana na Kristo na kubadilishwa tabia, ili uweze kuacha tabia zote ambazo zinakukera, iwe ni ulevi, iwe ni sigara, iwe ni uongo, iwe ni uzinzi, iwe ni kila aina ya urahibu ambao unaweza kufahamu, iwe ni masturbation, iwe ni tamaa mbaya, iwe ni chochote, ili vitu hivi viweze kuondoka katika maisha yako, jambo la kwanza ni kujisalimisha kwa Yesu Kristo. Na wengi wanauliza kujisalimisha kwa Yesu Kristo maana yake ni nini? Ni kujisalimisha, yaani kusarenda, kujiachia. Mtu ambaye anajiachia kwa mwingine ni mtu ambaye anasarenda kwa mwingine, ni kukiri ya kwamba yule ambaye anasarenda kwake au anajisalimisha kwake ana nguvu kuliko yeye. Nakupa mfano huu. Angalia watu wanapopigana katika ukumbi, yani katika maeneo ya kupigana masumbi kwa mfano. Watu wawili wanapigana pale. Mmoja anashindwa. Huyu anayeshindwa anaonyesha ishara ya kushindwa. Kwa ina maana anakubali mwenzake ndiye mshindi. Tuje katika vita vya kawaida. Askari wanapoenda vitani, wanapopigana, yule ambaye ni upande wa pili anaponyosha mikono, ina maana ya kwamba tayari amesarenda au amejisalimisha. Na kanuni za kivita ni kwamba mtu akijisalimisha huruhusiwi kumpiga tena, unamteka nyara. Zingatia hili vizuri. Kwa popote panapotokea mashambuliano ya ujibizani wa risasi kati ya askari na mhalifu au na mtu mwingine, wakati mhalifu anapoonyesha silaha zote ameziweka chini na kusarenda, huyu anatekwa nyara, anakuwa upande wa pili, na maana amejisalimisha. Na sisi ni hivyo hivyo kiroho. Unaposhindwa jambo lolote katika maisha yako, umejaribu kuacha sigara kwa nguvu zako imeshindikana. Umejaribu kuacha uongo kwa nguvu zako imeshindikana. Umejaribu kuacha uzinzi kwa nguvu zako imeshindikana. Umejaribu kuacha ushoga kwa nguvu zako imeshindikana. Umejaribu kuacha usagaji kwa nguvu zako imeshindikana. Kila unapojaribu kuacha ndipo unapotenda zaidi. Sasa nguvu zako, silaha zako zimeshindikana. Weka silaha chini, jisalimishe kwa Kristo Yesu. Hili ni la msingi sana. Unajisalimishaje? Ni kwenda na kupiga magoti na kumwambia waziwazi, nimejaribu nguvu zangu, nimeshindwa. Sasa nahitaji za kwako ndio zifanye kazi. Kwa cha kwanza kabisa ni kujisalimisha. Utasoma kwa muda wako we mwenyewe kitabu cha Warumi sura ile ya 12 fungu la kwanza mpaka lile fungu la pili.
Ukiangalia vizuri pale kuna hamasa inayotolewa ya kuitoa miili yetu iwe dhabihu, iwe sadaka ya kumtii Mungu, ya kuishi kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo unajisalimisha kwa Mungu. Kama ulivyokuwa unatoa viungo vyako kwa ajili ya shetani, sasa jisalimishe uvitoe kwa ajili ya Kristo. Hakuna mtu ambaye anaweza kukufunga kamba akupeleke klabu kunywa pombe. Hakuna. Hakuna mtu ambaye anakufunga kamba akupeleke kununua sigara ili uweze kuitumia. Ni kwamba kuna ile hamu inakuwa ndani yako na unajikuta unakwenda kununua. Unakwenda kufanya hicho ambacho unakifanya ambacho hakifai. Unakwenda kuwa msagaji, unakwenda kuwa mzinifu, unakwenda kuwa labda mtu ambaye ni shoga, vyovyote vile utakavyoweza kufanya. Sasa anasema hivi, unaposalimisha mwili wako kwa Kristo, sasa nini kinatokea? Ina maana unaangalia kile ambacho Kristo anahitaji. Mtu ambaye amejisalimisha kwa mwingine, mhalifu akijisalimisha kwa askari, ina maana ya kwamba anafuata kile ambacho askari anataka. Askari anamvuta na kumpeleka kule anakotaka. Sasa ule muda ambao ulikuwa unautumia wewe kwenda kunywa pombe, kwenda kwenye vijiwe vya bangi, kwenda kununua heroin, utumie kwa maombi sasa. Ule muda ambao ukifika tu unakumbuka ndio muda wa kwenda klabu, ndio muda wa kwenda sijui mahala fulani, utumie kwa maombi sasa. Mwambie Kristo, nimekuja, nahitaji uweze kunisaidia. Dr. Heri Mhando alitoa mfano mmoja, kisa ambacho kiligusa maisha yangu sana. Wakati anahubiri kule Urusi. Wakati anahubiri kuna mwanadada mmoja alijitolea. Huyu dada ni dansa. Kazi yake anakwenda katika klabu na anafanya michezo ambayo anacheza kule, anacheza, analipwa. Lakini amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku moja akamwendea Dr. Heri Mhando akamwambia, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini kazi ambayo inanipatia kipato ni kwenda kucheza klabu, ni dansa. Kwa haraka ungemwambia kwamba achana na kazi hiyo. Lakini Dr. Mhando alimwambia maneno haya ya ajabu sana. Akamwambia, unatakaje? Akamwambia, nahitaji kwenda maana sina njia nyingine. Dokta akamwambia, nenda. Vaa vizuri unavyovaa na kwenda katika dansi zako, nenda. Lakini usimwache Yesu. Nenda naye. Ingia naye klabu. Nenda ukacheze naye pale. Unamwachaje Yesu? Yesu sio ambao unamshika mkono na kwenda naye, ni katika fikra zako. Kubali. Akamwambia, na ukienda fanya maombi kwanza, mwambie Yesu na kwenda klabu. Mimi ni mnenguaji na kwenda na wewe. Akafanya vile. Hakufika klabu. Maana ile nguvu ya Mungu ndani yake ilimbadilisha. Akaanza kujua thamani ya Kristo kuliko pesa. Akaanza kujua thamani ya Kristo kuliko chochote kile ambacho angeweza kufanya katika maisha yake. Na alipokubali kutii nguvu ya Kristo ambayo inamsukuma kutoenda klabu, ambayo inamsukuma kutokuwa dansa tena, kutokuwa mnenguaji, ndipo mengine alifunguka. Unajua kinachokuwa kigumu kwetu ni nini? Ingekuwa ni wewe unadhani kwamba ataishije, atakula nini? Maana yake ni kwamba maisha yake ameyafanya kuwa ya thamani kuliko Yesu aliyempokea. Kujisalimisha kwa Kristo ina maana ni kumkubali Kristo, ni kutoa maisha yako, ni kutoa uhai wako kwa ajili yake. Ukisikia mitume waliuawa kwa ajili ya Kristo, ina maana walisalimisha maisha yao kwa Kristo. Kile ambacho kimetawala maisha yako ni kwa sababu umekifanya kuwa cha thamani kuliko Kristo. Lakini ukifanya Kristo kuwa wa thamani kuliko hicho kitu, utajikuta kwamba uko tayari kupoteza pesa, uko tayari kupoteza tenda ya kibiashara, uko tayari kupoteza ajira kwa ajili ya Kristo. Jambo la pili muhimu sana, ili uweze kuwa kama Kristo, ili uweze kuwa na ile nguvu ya maisha ya ushindi, jambo la pili muhimu sana ni uweze kutambua ya kwamba ushindi wa dhambi ni kitu endelevu. Naiweka hii vizuri sana. Ushindi wa dhambi ni kitu endelevu. Na hapa wengi sana wanashindwa kuelewa. Mtu anapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu anapoingia ndani, haina maana kwamba ushindi wa dhambi unatokea usiku moja na imeisha. Hapana, tuko vitani kila siku. Ndio maana hutaki kulala usingizi. Roho Mtakatifu atakupatia ushindi wa dhambi. Atakupatia ushindi wa dhambi moja, atakupatia ushindi wa dhambi ya pili, kwa sababu ni kitu endelevu, ni zoezi ambalo kila siku unatakiwa kusalimisha maisha yako kwake, ili yeye akusemeshe na wewe utoe ushirikiano. Zingatia neno hili, kutoa ushirikiano. Unapoenda kwa mshauri nasaha, kansela yeyote, ili akusaidie kushinda aina fulani ya tabia katika maisha yako, tunasema hivi, kansela anachangia kitu kidogo sana, lakini sehemu kubwa ni wewe. Haiwezekani unahitaji kushinda dhambi fulani katika maisha yako, lakini hutoe ushirikiano. Lazima utoe ushirikiano. Ushirikiano unautoaje? Kumbuka Yesu Kristo anaishi ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa kila wakati atakuwa anakusemesha. Anapokusemesha, je, unatoa ushirikiano?
Anapokuambia sasa nenda kanisani, je, na wewe unanyanyuka na kwenda kanisani? Anapokusemesha kwamba sasa hivi soma Biblia, je, na wewe unachukua Biblia na kusoma? Au unatarajia kwamba baada ya kumpokea Yesu Kristo basi unabadilika tu ukiwa umelala tu namna hii, basi unabadilishwa kila kitu? Kuna ushirikiano unatakiwa hapa. Anaongea kupitia Wafilipi, anasema kwamba utendeeni kazi wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Ina maana Roho Mtakatifu anapokusemesha ndani yako, na wewe toa ushirikiano. Unatoa ushirikiano kwa njia nyingi, kwa kutenda kile anachokuambia, kwa kukiri kile anachokuambia, kwa kushiriki kile ambacho anakuambia. Akikuambia kiri ya kwamba wewe ni mshindi, kiri ya kwamba wewe ni mshindi. Acha ile tabia ya kujitamkia kwamba dhambi hii ni ya kwangu, udhaifu ni wa kwangu. Hakuna udhaifu wa kwako, udhaifu ni wa shetani, ila wewe ni mshindi katika Kristo Yesu. Unaweza ukasema, mchungaji, napanga kabisa kwamba nipokee ushindi huu, lakini najikuta nimeanguka tena. Usikubali kukiri udhaifu, kiri ushindi, toa ushirikiano. Namba 3, kuwa kama Kristo ni matokeo ya kukua. Mtoto mdogo hatarajia kwamba abaki pale alipo, anakuwa kila siku. Ninakumbuka vizuri sana, kati ya watu ambao nawatolea mfano sana ni mtu mmoja ambaye alikuwa na tabia ambayo alishindwa ya ulevi wa pombe, na alikuwa anakunywa pombe sana. Ni wale ambao leo vijana wanasema anafunga baa, akimwekea kreti 3, 4, 5 anaweza akamaliza. Yeye anaweza akaondoka saa 1 jioni kwenda baa na atarudi saa 9 alfajiri au saa 10 alfajiri akiwa tu anakunywa pombe. Lakini baada ya kumweleza mambo kama haya ambayo nakuambia na wewe pia, moja ya vitu ambavyo aliyofanya ni hiki. Alishangaa anapata ushindi wa dhambi hatua kwa hatua, kutoka kreti kadhaa hadi kutumia chupa 2, chupa 3. Lakini mwisho kabisa aliweza kuacha kabisa kabisa. Tunatarajia na wewe unayenisikiliza, unayenitazama, ukue kiroho. Maisha yako ya kiroho yasibaki pale pale. Wewe umeshampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini uko vile vile, hakuna badiliko ambalo linatokea katika maisha yako. Lazima ukue. Na ili ukue, nini kinatokea hapa? Ili mtoto aweze kukua, lazima apate chakula sahihi. Chakula sahihi kinaleta ukuaji kwa mtoto. Chakula sahihi kinaleta ukuaji kwa mtoto wako pale nyumbani. Kama unampatia aina moja ya chakula siku zote, anaweza akapata virutubisho sehemu fulani, lakini akamisi vingine. Vivyo hivyo kiroho ndivyo inavyotakiwa. Haiwezekani kwamba wewe umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado unakula vyakula vile vile, unasikiliza miziki ile ile, unasikiliza speech zile zile, unasoma magazeti yale yale kabla hujampokea Yesu Kristo. Yaani wewe unatarajia upokee badiliko, ukue kiroho, lakini chakula unachokula sio chenyewe. Kuanzia sasa, anza kubadilisha aina ya chakula unachokula. Anza kubadilisha mziki unaosikiliza. Anza kubadilisha nyimbo unazosikiliza. Anza kubadilisha watu unaowasikiliza, speech unazosikiliza. Anza kubadilisha makundi ya watu ambao ndio uko nao katika maisha yako. Unapopokea badiliko la kiroho, tunatarajia na chakula pia uweze kubadilisha. Nyimbo, vitabu, makundi ya watu ulio nao. Badala ya kwenda klabu, anza kwenda kanisani. Jiunge na vyama mbalimbali vya kanisa ambavyo vinakusaidia kubadilisha mtazamo. Inategemea kanisa unakohudhuria, lakini sisi Waadventista wa Sabato tuna vyama mbalimbali kutokana na rika la mtu. Kuna vyama vya akina mama, kuna vyama vya Dorcas kwa ajili ya kusaidia watu wenye shida mbalimbali, kuna vyama vya vijana marika mbalimbali. Anza kujiunga na vyama hivi, kule utakutana na vyakula sahihi ambavyo vitabadilisha maisha yako. Sijui unapitia kitu gani leo. Inawezekana kuna urahibu fulani unaopitia, haijalishi ni mkubwa kiasi gani. Jisalimishe kwa Yesu Kristo. Toa ushirikiano. Akikwambia acha, acha. Kubali kukua. Ule muda unaotumia kwa ajili ya kuangalia picha za ngono, utumie kwa ajili ya kuangalia picha za Biblia. Ule muda ambao unaotumia kuperuzi vitu visivyofaa, utumie kuperuzi vitu vinavyojenga. Ninajua kuna wakati unashika simu yako na unatamani kabisa urudi kule kule katika kuangalia zile picha. Iambie akili yako hapana. Usikubali ya kwamba huwezi, usikubali. Hiyo ni kitu kibaya sana. Usikubali neno siwezi. Kwa nini nakuambia kwamba wewe unaweza? Na mimi nakuuliza swali, je, unaweza kuangalia picha za ngono wakati unaangaliwa na watu? Hapana. Lazima utafute sehemu ya siri kabisa, ndipo uanze kuangalia. Kama ni hivyo basi, ina maana akili yako ina uwezo wa kufanya uchaguzi. Tumia uwezo wako wa maamuzi kujenga akili yako kupata kitu sahihi. Mimi sijui unapitia kitu gani sasa na kwenda kuomba kwa ajili yako. Inawezekana ni ulevi, inawezekana ni tabia ambayo nimezitaja hizi hapa zote ambazo nimezisema.
Nataka nikuambie usikiri udhaifu, kiri ushindi. Amini ya kwamba inawezekana katika Kristo Yesu. Wapo baadhi ya watu ambao wamefungwa kisaikolojia, lakini kuna wengine ambao ni nguvu za giza ziko ndani yao zinawapelekea kufanya hayo matendo niliyoyataja. Ninaomba leo, hata kama ni roho mchafu aliyeko ndani yako, hivi tunavyoongea sasa hivi, atatoka katika mwili wako, atatoka katika akili yako, nawe utakuwa huru. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema na upendo wako. Asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye amesikia maneno haya, naye ameamua kuchukua hatua na kufanyia kazi hiki ambacho amekisikia. Ninakusihi sana ukampatie ushindi wa dhambi. Ninakusihi sana ukampatie kufunguliwa kwake. Haijalishi amejaribu mara ngapi na ameshindwa, ushindi uko pale pale. Hiyo roho mbaya ambayo iko ndani yake inayompelekea kutazama picha zisizofaa, inayompelekea kufanya matendo yasiyofaa, inayompelekea kwenda maeneo yasiyofaa, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru imtoke kuanzia sasa, awe huru kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, akapokee kufunguliwa kwake. Roho zote chafu ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo muondoke. Roho ya pombe, roho ya urahibu wa bangi, roho ya madawa kulevya, roho zote mbaya ambazo zimekamata maisha yake, roho zote chafu za usagaji, roho zote mbaya ambazo zimekamata maisha yake za zinaa, roho zote mbaya ambazo zimekamata maisha yake za ushoga, roho zote mbaya za uongo, roho mbaya zote za kutazama picha zisizofaa, ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo mumtoke huyu awe huru kuanzia sasa. Ninakushukuru Mfalme kwa kuwa kuanzia sasa mtoto wako umemweka huru, naye atakuwa huru kweli kweli, ni mshindi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.